We mwanaume, hivi wewe una haya eh? Haya kilichokufanya nyumba zote za kuanga hujaziona mpaka ukaja kuanga nyumbani kwako, si ndio? Muone mwana Isaya, mwana mtoka pabaya we, mwana mjaalana, mwana mjanuksi. Kwa hiyo hujaona nyumba zote uko za kuanga ukaona uonge nyumbani kwako, si ndio? Kwa taarifa yako mimi sirogeki. Kama ulitegemea kuniroga mimi sirogeki. Mimi mwenyewe nipo ngingingi kama msiki wa mpingo.
Lakini kuna watu wanaharibu kweli kazi za watu.
Kwa kazi gani?
Hivi wewe mwanamke, mimi nilikwambiaje? Nilikwambia ukiniona nafanya kazi yangu sitaki kufatwa fatwa. Kwani unaniharibia? Unajua faida ninayoipata kwenye hii kazi?
Faida gani?
Eh? Hivi kuna mtu anayefanya kazi bila faida? Eh? Acha kuharibu kazi za watu. Ushaharibia bwana, ushaharibu.
Kwa taarifa yako, huu mji kuanga uwezekani. Uona hata aibu umeshinda kazi gani hapa? Kuna faida gani unaipata cheko ulivyochimba na miguu? Mbona uko hivyo wewe, mtu mzima ovyo, mtu mzima kisheta, mtu mzima kileja, usijua kubadilika mwana Isaya wewe. Na leo sitaki habari za mke wangu.
Mke wangu. Mke wangu, hebu nisikilize basi. Hivi vitu mimi na wewe vya kukaa ndani kuongea. Sio kupayuka payuka kila mtu ajue.
Hivi wewe ni aibu? Na hapa ndo nimepata kuamini yale maneno kwamba Mwanga hana akili na Mwanga hana faida. Ndio leo nimegundua.
Sasa mke wangu, ongea taratibu taratibu sasa, usiongee kwa nguvu kama ukawapa majirani faida.
Haya, nikuulize swali. Vile vitoto vidogo ndani umeviweka kwa nini? Vile vitoto vidogo ndani umeviweka kwa nini?
Vina kazi yake.
Kazi gani?
Kazi yake. Yule mtoto mmoja pale unamuona, unakuja hapa ndani kumefagiliwa, umechoka nini, unakuta kumefagiliwa kweupe. Yule mmoja anafanya kazi hii. Yule wa pili shamba analima.
Hivi wewe mwanaume ujisikie aibu eh? Ujisikii vibaya? Hivi ndio mtu anakufanyia kwa watoto wako kiasi kile, wewe utajisikia vizuri kweli?
Mke wangu, ongea taratibu.
Kwa taarifa yako si ni nini, ongea taratibu hapa yenyewe nina mpango kusambaza kote, kila mtu akajua.
Mke wangu, sikiliza. Unajua kwanza ndani kule kuna zawadi nzuri nimekuandalia, big surprise, yani ukiona hiyo unajua nakupenda eh, nisamehe, usiseme kwa watu, usiseme. Umeona eh? Twende basi kwa zawadi yako. Ndakupenda.
Muone. Sio kama anacheka kufurahia,
Twende jamani, twende surprise.
Surprise gani?
Na tamu kweli leo. Jamani. Mke wangu, inamaanisha humu ndani leo akuliki wala kupikike.
Yaani mimi siku moja mimi nawe tukashinda kwa amani. Kuna siku mimi nitatoka kwao ni kwako kweli? Maana si kwa raha kwenye mji wangu. Kwa nini? Kisa wewe. Kwa hiyo hivi viubwabwa unavitamani, si ndio?
Sasa ningekuwa na utamani, mimi naye nani wa kwanza kuamka? Mimi si wa kwanza kuamka. Ningekuwa na utaka mimi si ningekula. Wewe unafahamu wazi kabisa mume wako hali chakula kilicholala kwa sababu tumbo lake bovu. Mimi nitegemea mke wangu baada ya kumaliza, baada ya kutoka kuamka utapika, utakimbilia kupika. Ndio unachukua chakula cha jana unakula.
We baba, tafadhali kwanza. Hata kunizungumzia mdomoni mwako.
Nilijua ukiamka angalau hata ukiamka utafai kwamba nimechelewa kuamka ngoja nipike. Kumbe hamna, kumbe unawazia kiporo cha jana. Na mimi ni binadamu.
Na wajua jana ulijua kwa mtamu.
Wacha we. Haya.
Usinishughulishe.
Kwa hiyo unashiba mwenyewe na enjoy hapo.
Hapo ni kama
Na uko tayari kabisa mimi kushinda na njaa.
Hata mpaka kesho wewe na
Ah, mke wangu. Sasa mke wangu, hebu niangalie. Wewe Tuendelee kuongea mke wangu, tuendelee kuongea, tuendelee. Mke wangu jamani, mke wangu mimi. Unasemaje? Hapo unasemaje? Hebu ongea, sijakusikia kitu vizuri. Pole mke wangu, pole. Pole, pole. Chakula kula baba. Endelea kula basi. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali kae na njaa. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali kukaa na njaa.
Umeshindwa kuwaroga watu, unataka kuniroga mimi? Huoni haya?
Hiyo ni trailer tu. Trailer tu mama. Subiri picha inakuja.
Lione lilivyokosa haya, janaume zima, janga moja kwa moja. Ulitegemea kuniua ili iweje? Ulitegemea kuniua ili iweje? Na kufulia. Kuna mwanamke anayekupikia chakula kizuri kama mimi? Kuna mwanamke anayekuandalia maandalizi mazuri kama mimi? Mwanaume uliokosa haya, mwanaume madhuluni we, mwanaume jinuni, umekaa ovyo ovyo. Haya, haupo duniani, haupo, upo upo tu hewani. Mwenyezi Mungu, baba akakosa mtindio wa akili mpaka mtindio wa mwili. Si ukoje wewe, dume zima, umenyata sura mpaka mwili wako mpaka roho yako vimenyata. Na mimi sifi, kwa taarifa yako, sio tu kufunga fundo bana hadi makalio, mimi siwezi kufa bana, hata sura yachukua masikio yako yabanishe hivi, siwezi kufa. Sio wewe kuniua, kuniua Mungu mwenyewe. Mwanaume, mimi leo naomba tuongee.
Ongea.
Hivi haya mambo yako ya ajabu, mambo yako ya uchawi, mambo yako ya kishirikina utayaacha lini? Maana naona aibu kila ninakopita, wewe ndio unayezungumziwa na uchawi wako umekuwa sasa sio asili, kila mtu anaujua.
Unataka kujua nitaacha lini? Acha nikwambie, kwa sababu umetaka kujua. Nitaacha siku nikikutoa wewe duniani.
Unajidanganya. Mimi ni kama chuma, kwa taarifa yako. Simonyoki, sinyong'onyei, niko stiri. Sijui unaelewa. Na kama unategemea mimi nitakufa, sifi kwa amri yako wewe, nitakufa kwa amri ya Mungu. Kwa taarifa yako.
Sawa, tutaona. Mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua?
Usiniambie tutaona. Mimi ninachokitaka hiyo kazi yako uiache. Nimeshindwa kuivumilia. Mwanaume gani naishi na mwanaume? Tulia, bado sijamaliza. Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi?
Kwani sitari?
Tayari nini?
Sitari. Mimi nimekwambia subiri, tutaona kati ya mimi na wewe nani wa kwanza kuliona jua.
Tayari nini? Ndo tulia, ndo tulia, tulia, tulia. We baba, njoo taratibu. Samahani. Samahani kabisa. Kwa taarifa yako, wazazi wangu wameniruhusu nenda mwanetu mjini. Sijui unaelewa? Wameniambia kabisa mwanetu kaa chini, wamenitambika na wakanambia nenda mjini. Upo? Kwa taarifa yako mimi mwenyewe mwanga kama wewe, ila mimi sirogi kama wewe. Siwezekani. Alafu hilo sio nilokuitia. Ninachotaka kuzungumza na wewe, nataka hayo mambo yako uyaache. Yananichosha, yananitia aibu, fedheha.
Na mimi nimekwambia.
Kashifa nzito naipata kupitia wewe. Kwa nini?
Sawa, na mimi nimekwambia hivi, nitaiacha hii kazi siku nitakapokutoa duniani.
Kwa taarifa yako mimi duniani sikuja.
Sawa, tutaona. Mke wangu.
Hata kutoa duniani unafikiri mimi kama kuku au unafikiri mimi kama bata? Kwa taarifa yako mimi sisi wameshindwa watu wenye uwezo wao, utaweza wewe kikaragosi mwana Isaya? Kashindwa mchawi kahaba, utaweza wewe? Mimi sio kama wewe. Uchawi mwenyewe nauweza vizuri tu, ila sitaki kuyafanya mambo kama unayoyafanya wewe. Jamani, wenzetu wanaolewa na wanaume, sisi tunaolewa na migume gume.
Nimekwambia nina shida na salamu yako au shobo? Mwanamke usiokuwa na haya wewe, unamfuatilia mumeo kama ngozi. Anachokifanya mumeo na ndo mapenzi ndo nini? Wewe hujafundwa wewe.
Siku zote nilikuwa namtafuta mshirika wa mume wangu ni nani. Leo ndo nimegundua. Kumbe wewe ndo mshirika wa mume wangu eh? Wewe ndo mchawi mwenzie eh? Halafu mbona wewe bado mtoto mdogo, ndani wa kike, mwanamke wapi na wapi na uchawi?
Eh? Anakuambia mimi mchawi nani? Mimi nimesema mchawi hapa? Eh? Na kufunda kama mwanamke mwenzangu, mwanaume afuatiliwi hivyo. Mwache mwanaume afanye mambo yake. Kwani wewe uli, uvai? Eh? Kwa nini unambana bana mwenzako anashindwa kufanya mambo yake kwa raha? Mimi nimekuonya tu, sijakwambia mimi mchawi.
Aise, yule mshirika mwenzio nyumbani uwaga najiuliza. Mshirika mwenzie nani kila siku? Mshirika mwenzie nani? Leo ndo nimegundua. Sasa kwa taarifa yako, kitu usichokijua, mwenzio kashindwa.
Utaweza we? Utaweza wewe? Sijui unanielewa. Hiki kisiki cha mpingo kutoka Morogoro Uluguruni, upo jirani yangu, mwenzio kashindwa. Wewe utaweza? Wewe utaweza?
Aha. Kutoka Morogoro? Morogoro. Hapo tu nauli 6,000.
Eh.
Sawa.
Halo. Nilijua tu kama mshirika wa mume wangu mwana Isaya. Mtoto mdogo unakuwa mchawi. Mwenzio kila siku namsuta pale ndani. Uchawi hauna faida.
Umeshindwa kumfundisha mkeo jinsi ya kuheshimu watu. Sasa mimi nitamfundisha. Nakutana naye njiani ananitukana, eti ananiambia mimi mtu wa Morogoro. Nadhani yeye anijui, ila wewe unanijua. Nitamfundisha jinsi gani watu wanahitajika waheshimiwe.
Mimi nilijua tu. Yaani mdomo wako siku zote haufungagi. Mke wangu namfahamu vizuri. Hawezi tu kukurupuka kuanza kukutukana tu. We lazima utakuwa umeanza. Lazima.
Sijajia hayo. Nimekuja kukupa maagizo alioniagiza mkuu. Leo wewe unaenda mashariki, mimi nitaenda magharibi.
Hayo nilijua. Mimi nilifahamu. Yaani mkuu akikuagiza wewe lazima utabadilisha. Si mkuu juzi amesema hapa, mimi nafasi yangu ni ya kwenda magharibi, wewe mashariki. Kazi yako wewe mashariki, kwa sababu kwanza wewe umenizidi. Sawa? Umenizidi. Sasa mimi niende mashariki. Haya, mimi niende nikanase huko. Kakwambia nani? Kakwambia nani?
Unabishana na mimi?
Sio nabishana.
Unabishana nauliza?
Hatubishani.
Sasa utaenda.
Mimi siendi. Mimi naenda zangu magharibi.
Ukitaka niambie kuna nini ambacho wewe unapenda kung'ang'ania kule? Niambie kuna nini?
Muda wote huo ungesema kule kuna mambo mazuri, kuna utamu. Nikienda mashariki wengi wameokoka. Kwa taarifa yako. Napata sina udaga unapata shida unapokujaga kwa hadithi hadithi unapata shida. Leo mimi niende magharibi mashariki nikanase. Kakwambia nani? Magharibi kule hamna waliookoka. Kule Kitonga nateremka Kitonga. Nikifika kule nawachezesha sindimba, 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 sindimba. Alafu saa 11 huyo nang'oka narudi. Leo nipeleke nikaache utamu.
Sasa ipo hivi. Huko leo tutaenda
peke yangu. Raha najipa mwenyewe mtoto wa kiume.
Tunabishana?
Sifa tatu.
Tunabishana?
Hatubishani.
Tunabishana?
Hatubishani. Hatubishani.
Nimesema tutaenda, imeisha, haina mjadala.
Tukiwa wawili tutawachezesha.
Alafu tena kitu kingine nimesahau. Hii badilisha.
Hii. Hii mkuu alinipa. Nimekusikia unapotolea macho. Jamani.
Ulijua sijakuona? Mwana Isaya mkubwa, mwana mtoka pabaya. Kwa taarifa yako nilikwambia mimi siwezekaniki. Ana nishindwa huyu kikaragosi ni naye kanaenda ni utaniweza wewe? Afadhali wewe mwana Isaya unakuja. Nilikwambia mshirika wako nitamgundua. Hatimaye nimemgundua. Muone sura ilivyomshuka.
Aya, vipi kinachokuchekesha bwana?
Mke wangu nafikiri mimi nacheka na kucheka wewe. Nacheka wewe bibie.
Kinachokusababisha umcheke mshirika mwenzio ukumwambia? Ukumwambia?
Mimi nimemwambia. Yote nimemwambia, nikamwambia jamaa, we, mimi mwenyewe kila nikifanya pale chochote kile naonekana.
Hakuna mluguru mwingine. Mizizi yote naijua kwa taarifa yako. Siwezekaniki. Upo mama yangu aliniruhusu nenda mwanangu mjini katafute. Sio nije kutafutwa na watu kama nyinyi. Wewe naye umwambiege huyu mwenzio. Na sio huyu tu, yoyote anayetaka kuja kuniingia uwaambie mimi siwezekaniki.
Ili alijaisha nitarudi.
Njoo ona, njoo chukue viatu. Mume wangu nawe tabia mbaya mwenzio, hata kumwazimisha viatu.
Naenda ndani mke wangu, naenda ndani.
Acheni uchawi, mnafedheheka.
Mke wangu, wewe usione nacheka, mimi nimefurahiwa, lakini moyoni mwangu nahuzunika kwa sababu najua nini ambalo itakuwa.
Hakuna kitakachonikuta. Hakuna kitakachonikuta. Una haya. Huyo mkuu wako wewe, sio mkuu wangu mimi. Angekuwa mkuu wako, mbona unashindwa kumpa viatu? Viatu vimejazana hapo, hivyo vingine si vya nani? Yeboyebo zako hizo hapo nyeusi. Si ungempa angevaa. Umesababisha mkuu wako anaondoka pekua. Una akili wewe? Wewe una akili wewe? Huyo mkuu, mbona kaondoka pekua? Mwana Isaya, mwana mtoka pabaya.